History ya Patrick Matasi ya kushikanishwa na stori za match fixing. Naona wase wengine wana argue ati ni mambo ya kutolipwa poa kwa Kenyan players, but I highly doubt because hata wase wa majuu at some point I remember sometimes back in last year, Toney, the striker wa Brentford, alikuwa amebaniwa kucheza futa for almost 8 months juu yake alikuwa amebet, which is plus or minus match fixing. Alikuwa amebet Brentford itachapwa na yeye ndio lead striker wa hiyo game. So I think that's kind of, you can call it match fixing. But sasa ikikuja ni match fixing, I want to think it's an individual thing, yani integrity ya msee. Uko na values gani? Kuna wasee wanaweza end up kufanya vitu kama hizo, regardless ya check yenye anapewa. But sasa if you have to do that also, si lazima you must watch your back. Unaona, sasa anaenda anapiga madili na watu wanamrecord behind his back, wanakuja kuleak hizo video. Ukiwa star ama athlete kama si kwanza, you must be very cautious vile una move, hata mahali unakula. Unajua girlfriend wako kama ni msee wa wana juu Onana pia at some point ashaipewa dawa za doping, I think, na girlfriend wake, though alikuja akasema ni accidental, but you see, this is the kind of risk mtu wanga amejiexpose akiwa athlete na yuko cautious vile ana move. So if Matasi amepiga match fixing na dili zingine mbaya mbaya, I think anafaa tu face consequences, hata kama ni kubaniwa for some time. Yeah, and people like Salasya already they're jumping into the matter, trying to make it political. Come on, man. Acha wasee wabebe msalaba yao. Msee akimess, msee abebe tu msalaba yake. There is no need ya kusema, ah, this guy is being targeted because he's Luhya and all that bullshit.